Naitwa Rehema Hussein, ni mkazi wa kata ya Mtibwa, ni mama watoto sita. Sina kipato chochote ninachojishughulisha. Tatizo waliniambia ana shida kama tatu. Shida ya kwanza, moyo umetoboka matundu matatu. Shida ya pili, kifua kimevimba. Shida ya tatu, damu safi na chafu inaenda mrija mmoja. Na shida ya nne, ana valvu moja. Matibabu yake mara kwanza waliniambia nitafute milioni 13,150,000. Nililazwa mwaka jana pale mwezi wa 9, ikabidi niende ustawi wa jamii kulalamika pesa ile ni kubwa hata kama sina. Ustawi wa jamii wakaniambia uende kwa muhasibu. Nilivyofika kwa muhasibu wakaniambia nitafute milioni 4,800,000 ndio mwanao atapona. Sikuweza kuwa na hiyo pesa, sijapata hata ile shilingi, bado sijafanikiwa. Sikuweza kuomba msaada tena kutokana mara nyingi huwa nakuwa kwenye mzunguko wa hospitali, nalazwa hata miezi miwili huku mtoto anaumwa, huku sikuweza tena kuzunguka naye mgongoni na shida ya moyo. Mpaka nipate hiyo pesa ndio nirudi. Lakini sasa hata kama ya hiyo pesa ingebidi tarehe 31 mwezi wa 12 nirudi tena hospitalini, kule kuna kliniki, kuna dawa, lakini sikuweza kurudi kutokana na changamoto tena. Huku nikisema nirudi, na familia inayosoma, wanangu wanaishi kwa shida na wachia majirani. Ndio hivyo naishi kwa changamoto nzito, na huyu mtoto na maana anaishi kwa dawa, asikose dawa hata siku moja. Akikosa dawa mapafu yanajaa maji na mwili unavimba. Gharama za dawa ina maana ninapoenda hospitali kama analazwa naweza nifungashiwe labda za miezi 3. Wale waniambia madini ya chuma yako chini zaidi, kwa hiyo kama kwa muda wa wiki 2 kwa kila muda huo nimpatie nyama, halafu sukari iko chini zaidi apate na matunda, halafu pamoja na lishe nayo nimsagie lishe yenye dagaa, lishe yenye dengu, karanga nisiweke. Na akiwepo kule huwa nilikuwa napata lishe ya karanga zile kwa ajili uzito upo chini zaidi. Mtoto mwenye miaka 3 na miezi 8 ana kilo 9.5. Kwa hiyo uzito uko chini zaidi. Nikampeleka mkoani Morogoro na ambulensi huku anapumulia gesi. Nilivyofika mkoani Morogoro pale walishindwa. Nikaambiwa natakiwa upewe rufaa umpeleke Mloganzila. Nikaenda Mloganzila. Hapo hapo nilikuwa sina fedha, natumia tu kusaidiwa na watu kuombaomba kutokana na hali ya mtoto. Kweli nikafika Mloganzila. Nilivyofika pale Mloganzila hali haikuwa vizuri tena, ikashindikana. Ikabidi nipelekwe Jakaya taasisi ya moyo na ambulensi kwa kuomba misaada kwa watu.
Majina naitwa Godfrey Venance Mseli, ni mwenyekiti wa kijiji hichi, na hapa tulipo tupo kwenye kijiji cha Kidudwe, kitongoji cha Kwasungura. Mtoto Firdausi, kwa taarifa nazozifahamu mimi, anasumbuliwa na tatizo la moyo. Hii tatizo ni la muda mrefu tangu akiwa mtoto mdogo mpaka kufikia sasa, manake ilikuwa tatizo limeanza kuanzia mwaka mmoja mpaka sasa mtoto anasumbuliwa na tatizo la moyo na hakuna ufumbuzi wote ambao umepatikana zaidi ya matibabu yake, pamoja mama mzazi kuhangaika huku na kule kwa ajili ya kufuatilia upatikanaji wa matibabu ya huyo mtoto. Serikali za mtaa huwa mara nyingi tunasapotiana tu kwa michango midogo midogo ya hapa na pale. Pindi anapokuja kuomba, jamani, sina nauli ya kunitoa hapa kwenda sehemu nyingine, basi serikali ya kijiji inaangalia wana kitongoji wenzie, wanaona tunafanyaje kumsupport mwenzetu, basi ndio maana ukaona amekuwa na safari za kufika hadi kwenye hospitali kubwa na kurudi hapa. Mama yuko kwenye mradi wa TASAF na nafikiri wameshapata yale mafungu kwa awamu ya kwanza.
Okay, kwa majina naitwa Nyamunga Nyamunga au Bazga King Rava, ni mwenyekiti wa Dumila Juu. Video ni kweli ni mimi ambaye nilirekodi wakati nikiwa kwenye mazingira yangu ya nyumbani. Nilimuona Mama Firdausi akiwa na Firdausi anapita kuomba msaada, ndipo ambapo nikamfuata na kuanza kumhoji. Baada ya kumhoji ndo nikagundua kwamba kwanza anatoka umbali mrefu zaidi ya kilomita 75 au 80 kutoka na kutoka mpaka kule anaenda anapita, lakini pia nikakuta mafanikio ya ile safari yake yako chini sana.